A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma qawwini ala iqamati amrika wa dhiqni fihi halawata dhikrika wa auzi'ni fihi liadai shukrika bikaramika. Ndugu zangu, katika dua ya siku ya 4 ya mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua zilizopokelewa katika mafunzo tuliofunzwa na mitume ni kwamba katika dua hii inasema kwamba ewe Mola wangu wa haki, nipe nguvu ya kusimamisha amri yako, unipe nguvu ya kusimamisha amri yako. Lakini baada ya kunipa nguvu ya kusimamisha amri yako, wa adhiqni fihi halawata dhikrika, unipe halawa ya kukutaja, unipe, unionjeshe utamu wa kukutaja, unionjeshe utamu wa napokuwa na kutaja niwe nahisi kwamba napata ladha fulani. Lakini inaendelea inasema wa auzi'ni fihi liadai shukurika bikaramika. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu unipe hali ya kuwa niwe ni mtu mwenye kutekeleza shukurani zako. Ninapokuwa umenipa jambo, neema fulani umenipa, niweze kukushukuru. Katika kipengele hichi kidogo, ndugu zangu, tunapata mafunzo makubwa yanayopatikana katika dua hii, kwamba miongoni mwa mafunzo ambayo yanapatikana, kwanza ni iqamati amrillah, ni iqamati amrillah, kwamba kusimamisha amri ya Mwenyezi Mungu pale aliposema Allahumma qawwini ala iqamati amrika, kusimamisha amri ya Mwenyezi Mungu. Amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ipi? Amri ya Mwenyezi Mungu kama vile swala, nipe nguvu ya kufanya swala, nipe nguvu ya kutoa zaka, nipe nguvu ya kufanya yale mambo ambayo ni mema. Unamuomba Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile unipe, unionjeshe mimi kukutaka, unionjeshe mimi ile halawa, unipe, unionjeshe utamu wa kukutaja. Kumtaja Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, kunaleta utamu kwa wale ambao wamekuwa wana martuba ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kufanya ibada za Mwenyezi Mungu. Kuna halawa fulani ambayo unaipata katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo halawa ambayo inapatikana katika kumtaja Mwenyezi Mungu, na mimi naomba ya Rabbil Alamina kwamba unipatie, nisiwe na kutaja tu bila kuwa na hisi kitu chochote au uzuri fulani ambao unaupata katika kukutaja kwangu. Lakini unipe katika kutekeleza adaa shukurika, shukuri ni'amika, lakini niweze kukushukuru katika neema zako. Kile unachonipatia katika neema zako ya Rabbi, niweze kukushukuru. Kuna wanadamu wangapi ambao wanapatikana katika wajhi la ardhi, uso wa ardhi, amepata neema ngapi, lakini hamshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na kile ambacho amekipewa. Kwa hiyo ndugu zangu, hichi ni kipengele tu ambacho kinazungumzia kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم قوني فيه على إقامة أمره وأذقني فيه حلاوة ذكره وأوزعني فيه بكرمك واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر